Neema ikija kwako haitengenezi njia kwa ajili ya maisha yako, lakini neema inakufanya wewe kuwa njia. Wakati ambapo Esther amechaguliwa na mfalme Asuero, Biblia inatuambia kwamba Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tupo pamoja nawe kwenye kipindi chetu. Mungu akubariki sana. Leo tuna mada tunaenda kuzungumzia, nasema neema. Neema kwa lugha ya Kimombo tunaita grace, neema. Na nitakuwa na pointi nzuri ambayo itabariki maisha yako. Inasema matokeo ya neema, matokeo ya neema, effect of grace, matokeo ya neema. Na neema ni nini? Neema ni kile kitu ambacho unakipata ambacho hukustahili. Ina maana unapata mume ambaye wewe haukustahili. Unapata nyumba ambayo tukikuona na hali ya ile nyumba tunasema huyu ni neema. Na wengi wameleta tafsiri nyingi za neema, na leo nataka nije na tafsiri ambayo itakuwa penginepo wazi kwako kwa nafasi nyingine. Neema ni lugha ya Mungu kwa maisha ya mtu. Mungu akitaka kudhihirisha upendo wake ndani ya maisha ya mtu, Mungu akitaka kudhihirisha thamani yake ndani ya taifa fulani, ndani ya ndoa ya mtu fulani, ndani ya maisha ya mtu fulani, kitu ambacho anachokifanya anampa neema, neema. Na leo nakuombea Mungu akupe neema katika maisha yako, kiasi ya kwamba wale waliokuona jana wagundue kwamba pasipo neema ya Mungu usingelifika pale ambapo unapelekwa. Ndio maana Mungu akufungulie malango na neema ionekane juu yako. Nitakuwa ndani ya kitabu kile ni cha kitabu cha Esther sura yake ya pili mstari wa 17, nayo inasema ya kwamba mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote, naye akapata kibali na neema machoni pake kuliko wanawali wote. Basi akatia taji ya kifalme kichwani pake. Mpendwa, sikia, sehemu ambapo pana neema pia pana taji. Akamfanya malkia mahali pa Vasti. Ni hapa ndipo leo nitakapozungumzia kwa mada hii ambayo ni grace, neema. Nimezungumza nikisema ya kwamba neema c'est une tâche imméritée, ni kitu ambacho unakipata haukustahili, ni kitu ambacho kinakuja kwenye maisha yako lakini haukustahili kuishi hichi kitu, haukustahili kupata hiki kitu, lakini neema inakileta kwenye maisha yako. Ni mfano unakutana una nyumba, lakini ukipiga hesabu ya pesa ambazo unazozigusa kwa wiki haiwezi kanunua nyumba ile. Ni mfano una gari, lakini ukipiga hesabu na ukiangalia kazi unayoifanya haifikii gharama ya gari unayoendesha. Utaelewa ya kwamba katika maisha yangu ni neema inatosha. Hata pumzi ambayo unaopumua ni neema tu. Hata ile maisha ambayo unayaishi, haijalishi uchungu unaopitika, haijalishi matatizo yanayoonekana ndani, haijalishi vita ambayo unayoiona siku kama na leo, lakini tambua ya kwamba yote ni neema ya Mungu. Na leo tupo kwenye mada ambayo inasema matokeo ya neema. Na kitu cha kwanza ambacho naenda kuzungumza ndani ya neema ni neema ikija kwenye maisha yako, kitu cha kwanza ama effect ya kwanza ya neema kwenye maisha yako, neema ina kawaida ya kubadilisha jina. Sema kubadilisha jina. Mungu anapokupa neema, Mungu anapoleta favor, anapoleta neema juu ya maisha yako, kitu cha kwanza anachokifanya ina change jina yako, inabadilisha anwani yako, inabadilisha jina ambalo ulikuwa unaibeba. Na ndio maana utaelewa mtu ambaye ana neema ya Mungu kawaida ni sharti dunia ishuke na kumheshimu, ni sharti dunia ikubali neema iliyo juu yake. Na ndio maana unaweza kuwa mtoto mdogo, lakini kwa sababu na neema ya Mungu, wazee wanaanza kuita baba, wazee wanaanza kuita kiongozi, wazee na wengine wanajisahau, wanataka kukuamkia, na unajiuliza kwa nini mtu mwenye umri kama huu anapotea mpaka anataka kuniamkia mimi. Utaelewa kwamba Hajakuona wewe, lakini ameona neema iliyo ndani yako, na ni kitu ambacho mara nyingi kinafanyika katika neema. Kumbuka katika kitabu cha Mwanzo, Biblia inatuambia kwamba ndani ya Kutoka, pale ambapo Mungu alipomuita Musa na akamwambia Musa, sikiliza Musa, nenda ukaokoe taifa langu la Israeli. Pale Misri wameteseka, wamepitia vita na changamoto kali, na mtu pekee ambaye anapasha kuliokoa taifa ni wewe Musa. My God, kitu ambacho nilikipenda hapa, Musa hakuondoka tu kwa kuondoka kwa sababu ameambiwa. Ilibidi kwanza atoke pale na ana vigezo, ana uhakika ya kitu ambacho anataka enda kufanya. Sio kama watumishi wa sasa hivi, kwa ndoto tu wanasema nami nimekuwa mchungaji, kwa ndoto tu nao wanasema tumekuwa nabii. Wito na kutumwa na Bwana si tu kwa ndoto, lakini kuna maneno fulani inabidi uongee na Mungu. Na wengine walipolala wakapitia ndoto wanahubiri kwenye mikutano, wengine walipolala wakapitia ndoto wanaombea wagonjwa mahospitali na wakasema Mungu amenipa huduma, lakini hile bado haijakuwa uthibitisho tosha kwamba Mungu kakuita. Lakini yule ambaye Mungu alimuita ni lazima pawe na maneno fulani ambao watazungumza pamoja na Mungu. Musa akamwambia Mungu, ndiyo umeniita. Sasa huko niendako nitawaambia ni nani ambaye amenituma kwenu. Na Mungu akamwambia, nenda kawaambie mimi niko anakutuma. Musa hakuridhika na maneno yale, lakini baada ya ubishi, najua nayajua maandiko haya kunizidi, lakini baada ya kubishana na Mungu Musa ndio akamuuliza Mungu swali la mwisho, na huko wataniuliza jina la yule mtu ambaye amenituma ni nani? Akasema ni mimi niko. Kisha akaongea akasema ya kwamba mimi sijui kuzungumza na hawatanielewa. Lakini Mungu akamwambia Musa, sikiliza Musa, utakapokuwa mbele ya Israeli hautakuwa tena Musa ambaye waliyemzoea, hautakuwa tena Musa yule ambaye ana kesi kubwa na Farao, hautakuwa tena yule Musa ambaye alimuua Mumisri na kukimbia, hautakuwa tena yule Musa ambao walizoea na walicheza naye pale kwenye jengo la kifalme la Farao, lakini bali utakuwa yule Musa ambaye tayari si Musa, lakini ni Mungu aliye ndani yako. Ndio maana utamwambia Farao, haupo tena Mungu juu ya, hautakuwa tena Musa, lakini utakuwa Mungu juu ya Farao. Mbele za Mungu Musa ni Musa, lakini mbele za Farao Musa ni Mungu. My God, my God. Mbele za marafiki utakuwa kawaida, mbele za watu wanaokupenda utakuwa na neema ya juu, lakini ukifika mbele ya maadui yako ni lazima Mungu akupandishe cheo, uwe Mungu juu ya maadui. Na bado sijaongea kitu ambacho sijakimaanisha, na nikiongea naongea na maandiko. Biblia inasema kwamba itambueni ya kwamba nyinyi ni wa Mungu wadogo hapa chini ya jua. Ina maana unapokuwa ndani ya Mungu mbele ya maadui, Mungu anakupatiaga level nyingine ya kutoka ndani ya kawaida anakupandisha juu ya kawaida. Nataka niongee na mtu mmoja anayetufuatilia majira kama leo. Mungu akutoe ndani ya kawaida, ufikapo mbele ya maadui, hata maadui zako wakuone kama Mungu aliyesimama mbele yao, kwa sababu uweponi mwa Bwana, uweponi mwa Mungu, Farao huyu Musa ilibidi awe Musa ndani ya uwepo wa Bwana, lakini ndani ya uwepo wa Farao Musa atachange anwani, atabadilisha jina. Kumbe neema inapokuja kwako, Mungu anapokutafuta, kitu cha kwanza anafanyaga, ana change anwani yako, ana change jina yako. Mungu hawezi tembea na wewe na jina ambayo haina nguvu. Mungu hawezi fanya na wewe mambo makubwa kwa jina ambayo ina nguvu. Ndio maana ndugu mpendwa, usifanye mzaha na jina uliobeba, maana jina ulioibeba ina tafsiri nyingine katika ulimwengu wa kiroho na ina impact fulani, ina nguvu fulani katika ulimwengu wa roho. Hasa wengi walichukulia tu jina zao kuwa mzaha na wakafikiria kwamba ni kawaida, akaitwa Mateso akabaki na hiyo, Itwa Masumbuko, akabaki na ile, akaitwa Sara na hajui matokeo iliyo ndani ya nyumba nyuma ya Sara, akaitwa majina ambazo hazijui na akasema nitabaki nayo. Lakini tambua ya kwamba nyuma ya mtu mwenye na jina dhaifu, maisha yake pia kawaida yanakuwa madhaifu. Lakini mtu mwenye na jina yenye nguvu, nyuma yake pia kuna spirit yenye nguvu ambayo inayoongoza maisha yake. Nyuma ya Musa, nyuma ya mbele za Mungu ama uweponi mwa Mungu, ilibidi Musa baki na jina lile la kukua Musa, lakini mbele ya Farao akamfanya Mungu juu ya Farao. My God, penginepo familia yako haikukuwa imejua umuhimu wa Mungu uliyembeba. Penginepo watu waliokuzunguka hawakuona thamani ya Mungu uliyembeba. Penginepo nyuma ya wale watu ambao walikuwa na kanao walikuwa na kuchukulia tu kimasiara, walikuwa na kuchukulia kwamba huna thamani kwa lolote, lakini neema ya Mungu ikifika kwako hawatakutambua tena kwa jina lile ambalo walilijua. Ndio maana wakati Mungu alianza upya na Ibrahimu, hakumwita tena Ibrahimu, lakini akamwita Abraham na akamwambia hutakuwa tena Ibrahimu, lakini utakuwa Abrahamu, baba wa taifa kubwa. Ina maana ili Mungu atembee na wewe ndani ya neema, kitu cha kwanza anachokifanya ana change, anabadilisha jina, anabadilisha anwani, anabadilisha identity yako, anabadilisha. Ni watu ndio watajua kwamba kwenye kitambulisho chake anaandikwa fulani, lakini kwenye mazingira ya mchana na nafasi ulipo wanakutambua kwa jina nyingine, kwa sababu neema imesimama na kutawala maisha yako. Neema ikibadilisha jina, neema ikija kwenye maisha yako haitakuacha jinsi ulivyo. Kumbuka pia kwa mtumishi wa Mungu ambaye anamuita Yakobo, alibaki na jina unyang'anyi kila siku, alibaki na jina ambayo isingemfungulia malango, na wakati ambapo anataka elekea Seiri akagundua kwa jina nilionayo siwezi toboa mbele za Esau, siwezi pita Seiri kwa sababu ndugu yangu ataniua, kwa sababu jina niliyoipeleka ni jina unyang'anyi. Alipopata siku moja neema ya kuona malaika wa Bwana, ilibidi amshikilie na akamwambia malaika, sitakuacha kabla hujanibariki. Na Mungu akajua kitu ambacho huyu anahitaji ni neema, akabadilisha jina lake, akamwambia jina lako si tena Yakobo, lakini jina lako litakuwa Israeli. Kumbe majira na nyakati ambapo Mungu atakupatia favor, atakupa neema kwenye maisha yako, gundua ya kwamba kitu cha kwanza kita change ni watakuita kwa jina nyingine. Ndio maana dada ambaye amepata neema ya ndoa hawamhitaji tena kwa jina yake ya kawaida, ni lazima jina lake change. Siku ya harusi amuite tena fulani, unamuita bibi harusi, na akishaolewa mtamuita Mrs fulani. Ina maana jina inakuwa na ukubwa na thamani fulani. Mtu ambaye alikuwa ni maskini akipata neema ya kukuwa tajiri, hatutamwita tena maskini fulani, lakini utashangaa unamuita kiongozi, unamuita tajiri, unamuita shefu, na unakuwa na mheshima. Haijalishi umri wake, haijalishi kimo alicho nacho, lakini neema inakuimpose umheshimu. Ndio maana nitaka niambie mtu, usipambanie sana watu wa kuheshimu ama usipiganie sana watu wa kuabudu, lakini tafuta neema wenyewe, neema itawaimpose wa kuabudu pasipo wewe kutaka. Tafuta neema, neema itawashurutisha washuke mbele yako na haukuambia. Ndio kitu cha kwanza ambacho tunakipata ndani ya neema. Ukiwa na neema, ina change jina yako, inabadilisha jina yako. Nyosha mkono wako pale, mwambie Mungu, badilisha jina yangu. Mwambie Mungu, nipe neema itakao change jina niliyobeba. Penginepo ulikuwa na jina fulani ambayo haujui. Ndio maana utakutana mtu ambaye alikuwa anaitwa Yusufu, alikuwa na jina mbili ambazo hakukuwa anazielewa. Ni jina ambazo watu walimpa lakini hakuzitambua. Baba yake alimpa jina Yusufu, na wakati alipoitwa Yusufu, ndugu zake wakaongeza jina nyingine, wakamwita muota ndoto yule anakuja. Ina maana akakuwa na jina tena bwana ndoto, na pia akawa na jina nyingine Yusufu. Lakini siku alipata neema, oh my God, siku Mungu alimwangazia neema, ilibidi wasimwite tena Yusufu na wasimwite tena muota ndoto, wakaanza muita Sefanati Penea. Ina maana jina Sefanati Penea ni waziri ambaye alikuwa anapata kile cheo katika Kumbe huku alimjua ni bwana ndoto, huku alimjua ni Yusufu, mtoto ambaye mama yake amefariki na maana ni yatima na ndugu zake hawakuona samani. Lakini ndani ya neema ya Mungu kumbe kuna usafanati penea ambao umejificha nyuma ya jina la Yusufu. My God, Mungu akupe neema hadi ifikapo wale waliokujua juzi washangae muujiza wa Bwana. Ifike wakati uanze kuwakumbusha ndo mimi mliyemuita mateso. Hadi ifike wakati mseme kwamba ndio mimi mliyemuita shida. Ifike wakati mseme ndio muite ndo mimi mliyemuita masumbuko. Jambo la pili katika neema ambalo tunakutanana nalo, ukiwa na neema haiheshimu. Neema haiheshimu mipaka, haiheshimu sheria, haiheshimu mazingira ya sheria ambayo waliweka kwako. Zingatia kwamba wakati ambapo Musa anainuka na sheria akasema ya kwamba hapata kuwepo na mwanamke ambaye atatoka damu atakuwa najisi. Kila mwanamke ambaye atatokwa na damu atawekwa najisi siku 33, na baada ya siku 33 ndipo atarudi katika taifa na ndipo anaruhusiwa kugusa kitu chochote kilicho kitakatifu. Na Biblia inatuambia kwamba ilikuwa ni mazingira magumu kwa ajili ya wanawake. Imagine, kwa mwezi lazima mwanamke aingie kwenye enzi yake baada ya mwezi. Na anaichukuaga siku 3. Sasa Musa anaisema kwa siku moja kutoka tu kwa damu inabidi awekwe najis, atengwe na kambi, atengwe na mji kwa siku 33. Ina maana mwanamke aliwekewa sheria ya kusipozogelea mahali patakatifu. Mwanamke asingeliabudu, mwanamke asingelisali, kwa sababu siku ambapo tumaini lingelingia ya kwamba nataka enda kanisani, ndo siku tena damu inatoka na nenda na anatengwa tena nje ya kambi. Hata mume wake kumuona ilikuwa ni mara chache na ni kubahatisha, kwa sababu hastahili hata kugusa mume wake, kwa sababu yeye ametengwa, ni najisi. Ni sheria Musa aliweka. Na katika kitabu cha Luka tunakutana na huyu mwanamke ambaye alitoka damu miaka 12. Hasa kama sheria Musa inasema kwa siku moja mtu awekwe nje ya kambi siku 33. Sasa huyu alikuwa na 12 years, miaka 12 damu inatoka. Na ilifika wakati ile damu ilimaliza kila kitu, ilimaliza mali na ikamondolea pia vitu vinne. Jambo la kwanza, iliondoa heshima ule mama, hakuna mtu ambaye angemheshimu. Jambo la pili, ikaondoa watu wa karibu, hakuna mtu ambaye atazogelea kisima cha damu. Jambo la tatu, ilimwima ndoa, kwa sababu hakuna mtu ambaye ataoa mtu ambaye anatembea na kisima cha damu. Ina maana damu iliwekwa sheria na mipaka kwa ajili ya mwanamke ili asifike mahali. Damu iliweka sheria ili mwanamke asipate haki. Lakini wakati aliposikia habari za Yesu, aliposikia taarifa kwamba Yesu anapita, Biblia inatuambia kwamba akasema, kama Musa aliongea, atakayetokwa na damu inabidi atengwe na mji. Naye akaongea moyoni mwake, nikigusa pindo hili la huyu jamaa, naamini damu yangu inaweza kauka. My God, kuna kitu ambacho mwanamke alifunua hapa. Musa aliongea naye akaongea. Ina maana katika maisha watu wanaweza ongea kwao, usikae kimya na wewe zungumza mengine. Musa aliongea na akajua maneno ya Musa yanaweza kuniua na kunitesa siku zote, kumbe na mimi niongee kitu. Ndio pale utakutana wakati ambapo Goliath alikutanana na Daudi. Oh my God, Goliath alipokutanana na Daudi, Goliath akamwambia Daudi, mbona watu wamenidharau? Kwa nini waniletee sisimizi ndege kama wewe ndiye nipambane naye? Lakini akamwambia, leo nitakupiga na nikuweke mdoni mwangu, nipige mnyuzi na nipo na wewe. Daudi akajua nyuma ya maneno ya Goliati kuna roho ya kifo ambayo kunatembea. Ilibidi Daudi naye aivunje kwa maneno, akamwambia, sikiliza wewe mkafi, umekuja mbele yangu kwa panga na kwa mkuki, lakini mimi nakuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Leo nitakukata kichwa chako na macho yako nitaipatia ndege wa angani.
Watu walifikiria kwamba Daudi anajitetea, wala Daudi anataka jisaminishe mbele ya watu, lakini katika ulimwengu wa roho, katika principles za ulimwengu wa roho, ilikuwa ni vita ya kwanza ya maneno ambayo ilikuwa inapitikana. Ndugu mpendwa, sio kila mtu atakayezungumza vibaya kwenye maisha yako ndio nyamaze kimya. Kuna ingine maneno ni unabii wa kukuja kuua maisha yako. Kuna nyingine maneno ni unabii ya kukuza kuitatiza future yako. Ndio maana kama kuna kitu kikubwa ambacho utapambana nacho kwenye maisha ni kuweka maneno mabaya kwenye maisha yako. Biblia inatuambia kwamba mwanamke nakasema, kama Musa alizungumza nami nitazungumza. Akaenda katikati ya watu akavunja sheria, kwa sababu neema ilikataa huyu mwanamke. Sheria ilikataa huyu mwanamke asiingie mahali patakatifu wala asiguse kitu kitakatifu, lakini neema ikamforce na kumpush aende akaguse ili pindo la vazi la huyu jamaa, na alipoligusa ndipo sasa damu yake ikakauka. Ina maana sheria iliwekwa, huyu hastahili kugusa kitu kilicho kitakatifu, lakini neema ikamruhusu aguse sehemu patakatifu. Haujanyelewa. Sheria ya kisima cha Bethsaida ilikuwa ni kusubiri asubuhi mapema sana maji yachemke. Sheria ya pili, maji yanapochemka inabidi mtu awekwe ndani, na atakapowekwa ndani ndipo sasa atakayeingia wa kwanza. Ina maana haikukuwa inaponyesha wote siku moja, haikuwa inaponyesha wote kwa ujumla, hapana, lakini ilikuwa na kwa bahati ya mtu ambaye ataingia wa kwanza ndani ya kile kisima, ndipo anapata kupata uponyaji. Na Biblia inaniambia kwamba pana mtu ambaye amepooza, yuko pale Bethsaida, yuko pale anasubiri muujiza. Na Biblia inatuambia kwamba Yesu aliposogea pale akamwambia, wewe unataka kupona? Akaongea maneno ya kukatika moyo, ya kuvunjika moyo, kwa sababu sheria za Bethsaida hakukuwa na uwezo kuzitimiza. Sheria za Bethsaida hakukuwa anajua kuzifanyia kazi, kwa sababu waliokuwa namleta hawakukuwa namuweka ndani ya kisima, lakini walikuwa namuweka pale nchi ya kisima, kwa sababu pale ambapo maji yanapochemka kila mtu ajipambania ingie ndani ya kisima cha Bethsaida. Huyu hana miguu, hana nguvu, hakukuwa na uwezo kuingia, ijawapo sheria ni mpaka ingie na aloe mwili mzima. Lakini Yesu alipokutanana naye, huyu ambaye alikuwa amekosa nguvu, alikuwa amekosa mamlaka ya kutimiza sheria ya Bethsaida, Mungu akamwambia kwamba chukua kitanda chako na uende. Akaponyeshwa hapo hapo pasipo kutumia maji. Neema ikija kwako haiheshimu sheria. Wayahudi wangemuuliza Yesu, kwa nini umemponya huyu jamaa? Ilibidi aivumilie sheria. Ilibidi aivumilie sheria ya bustani ya kisima hiki. Ilibidi aivumilie sheria ya kisima hiki. Kwa nini unamponya pasipo kutimiza sheria? Yesu atajibu anasema, mimi ni neema na nikifika sehemu ni lazima nivunje sheria. Ndio maana katika maneno yake akasema, sikuja kuivunja sheria, lakini nilikuja kuhitimisha. Kama maji ndio alikuwa anaponyesha hawa, mimi ni maji ya uzima, mimi ni neema, nimekuja. Na huyu kiwete akatembea. Jambo la kwanza, pasipo kuloa, ijawapo sheria inabidi uloe ili upone. Jambo la pili, hakuingia wa kwanza wala wa mwisho, ni baada ya wale wengi kuponyeshwa, yeye akakuja baadaye akaponyeshwa kisystem fulani, kimiujiza fulani, na akatembea. Mungu aifanye kwako. Familia yako iliweka sheria, marafiki wakaweka sheria, waganga wakaweka sheria, huyu ataolewaga, huyu atajengaga, huyu atapataga watoto, huyu atafikaga sehemu fulani. Jua kwamba hizo ni sheria, na ndani ya neema, neema haiogopi sheria, neema haiheshimu sheria. Mungu anapoleta neema kwako, itambue ya kwamba kitu cha kwanza inavunja sheria iliyowekwa.
Kwenye maisha yako. Kuna wengine waliwekewa masheria kwamba wewe unapoingia kwenye ndoa hautakaa kwenye ndoa. Wengine waliwekewa masheria kwamba unapopata kazi hautadumu ndani ya ile kazi. Wengine wakawekewa masheria ya kwamba unapopata pesa hazitakufalia. Wengine wakawekewa sheria ya kwamba wewe ili uponyeshwe inabidi uende kwa waganga wa kienyeji. Wengine wakawekewa sheria ili uponye inabidi utumie sheria za hapa kanisani, inabidi utumie maji na mafuta ya upako. Wengine wakawekewa sheria ili ufanye inabidi uende ukamwone mchungaji na milioni 5 au 500,000. Lakini nataka nikwambie ndugu mpendwa, grace ambayo niko na kuhubiri leo, neema ambayo niko na kuhubiri leo haihitaji vile vitu, lakini grace ambayo nakuhubiri ina kawaida ya kuvunja sheria. Ukiona bado miujiza ipo inatokea ndani ya sheria, jua kwamba bado upo katika amri ya Musa. Lakini wakati Mungu anasimama, ni lazima birika la Bethsaida isikusaidie, lakini neno la neema lipate kusaidia maisha yako. Jambo la tatu kubwa ambalo linakuja ndani ya neema, neema ikija kwenye maisha yako haikufungulii njia wewe. Nielewe vizuri, maana nataka nikuchanganye kidogo. Neema haiwezi kukufungulia njia, lakini neema inakufanya wewe kuwa njia. Oh my God. Neema haifunguagi njia juu ya mtu, haiwezi kukufungulia njia, lakini kazi ya neema inakufanya wewe kuwa njia. Hautanielewa. Biblia inatuambia kwamba Esther akapata kibali machoni pa Bwana. Ni hapa tumesoma. Esther akapata kibali machoni pa Bwana. Na alipopata hiki kibali machoni pa Bwana, Biblia iko wazi inasema ya kwamba wakati ambapo walikuwa wanapita, mtu wa kwanza alipita, mfalme hakusimama. Mtu wa pili akapita, mfalme hakutikisika. Watatu, mfalme hakutikisika. Alipofika wanne, mfalme hakusimama. Lakini baada ya kufika mtu wa tano, Esther, mfalme akasimama. Na wakati mfalme alisimama, alikuwa na mdomo wa kuzungumza. My God. Mfalme alikuwa na mdomo, na ndani ya mdomo wake mlikuwa mnajaa maneno. Mfalme alikuwa na askari angelizungumza kwa nafasi yake. Lakini mfalme aliposimama, kitu cha kwanza akampenda, macho yake ikampenda Esther. Na baada ya kumpenda Esther, akachukua fimbo ya ufalme akainyoshea Esther. My God, my God. Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Kutoka, wakati Musa anafika mbele ya bahari ya Shamu, Musa alikuwa na hofu pamoja na wana wa Israeli hapo kwenye bahari, na Biblia inatuambia kwamba wakaanza kunungunika na kusema, Musa, kwa nini umetuleta hapa? Je, haukuona makaburi kule Misri? Mpaka tuje tuzikwe hapa Misri, mpaka tuje tuzikwe hapa ambapo watu ambapo hawatajua tulifia wapi. Lakini Musa akamwambia, msiogope, kazeni mwendo, tuelekee mbele, maana Bwana atatupigania nasi tutanyamaza kimya. Ilikuwa ni taarifa ambayo kwa wana wa Israeli kuipokea ilikuwa ni ngumu, na ilikuwa ni ujumbe mchungu sana kwa wana wa Israeli. Lakini Biblia inatuambia kwamba Musa alipofika mbele ya bahari ya Shamu akanyosha fimbo. Ile alama ya kunyosha fimbo ilikuwa ni kuikata njia katika bahari ya Shamu. Ilikuwa ni kuweka njia kwenye bahari. Sasa mfalme alikuwa na mamlaka kuzungumza na kusema kwamba wewe ni mke wangu, nimekuchagua. Lakini akaona sitaongea, akamnyoshea fimbo. Tafsiri ni kwamba ni Mungu alitaka kumwambia Esther, wewe sio tu malikia, lakini wewe pia ni njia kwa ajili ya wokovu ya watu wote pamoja na Mordekai mjomba yako. Oh my God. Mungu alimfalme alitaka kumwambia mfalme, alitaka kumwambia malikia kwamba wewe si tu mfalme wa kawaida, hapana, lakini bali pia wewe pia ni njia ya wokovu ya Wayahudi kipindi kile ambacho Haman atasimama kwa ajili ya kuwakatili. Ndio maana nilikwambia kwamba neema haikukatii njia, lakini neema inakufanya njia. Oh my God. Kuna mtu njia na akitokea kwenye familia lazima aiokoe familia. Kuna mtu njia kipesa kwenye familia, vikao viwezi vikikalika kama yeye hajafika.
Kuna mtu special, kuna watu ambao unaweza ukakaa nao miaka 20 lakini hawatakushirikisha kwa lolote, kwa sababu unajua hauna kitu ambacho unaweza kuwasaidia. Lakini usiku wa leo, majira ya leo na wakati wa leo, nakuombea wewe unanifuatilia, Mungu asikufungulie njia, lakini Mungu akufanye njia. Iwe wewe ndio njia ya kutoa familia yako katika umaskini, uwe njia ya kutoa familia yako katika maisha ya kuombaomba, uwe njia ya kutoa familia yako katika maisha ya uchawi, uwe njia ya kutoa familia yako katika njia ya dhambi, uwe njia ya kutoa familia yako katika maisha fulani, kwa sababu neema ikija kwako haikutengenezei njia, lakini kufanya njia. Neema ikija kwako haikufanya mtu wa kawaida, lakini inakufanya kuwa njia na baraka kwa ajili ya jamii. Mungu akufanye njia kwa ajili ya Tanzania. Mungu akufanye njia kwa ajili ya ukoo wenu. Mungu akufanye njia kwa ajili ya mkoa wenu. Mungu afanye njia kwa ajili ya watu wanaokuzunguka, kwa sababu tuna neema, hawatatutengenezea njia, lakini Mungu atatufanya sisi kuwa njia. Mungu akubariki sana kwa wewe unayetufuatilia na kwa unayetusikiliza majira kama haya. Usikose kusubscribe, kucomment pia na kushare kwa watu wawili na watatu. Ndugu mpendwa, kuna siku ulisema ukiwa utaisaidia kanisa wala utamtumikia Mungu kwa hali na mali. Na sasa nikushirikishe mpango wa ujenzi na kukodi eneo la huduma. Popote ulipo unatufuatilia, Mungu akusaidie kwa video hii. Hizi namba ziko hapa chini, unaweza ukatuma maoni yako au kama unahitaji ushauri, na pia kwa ajili ya sadaka yako ya kusapoti kazi na injili ya Bwana, kwa ajili ya kusapoti ujenzi na ununuzi wa eneo la kumwekea Mungu hema kubwa ya kuabudia kwa ajili ya utukufu wake, unaweza kutumia namba hii. Mungu akubariki na kutendea miujiza. Utaniita Pastor Morris kutoka Logos Rhema. Bwana akubariki.